Swali la kwanza, kuna mtu amewahi kusema Mo haweki pesa ama Mo anaweka pesa watu wanampiga? Kabla ya kwenda mbali kwanza.
Kitu ambacho nakifahamu, watu wengi wanamtetea sana Mo kwenye kutoa pesa. Maanake watu wanazungumza kwamba Mo anatoa pesa, ila pale ndani ya Simba kuna wapigaji wengi ambao ni kama wanamzunguka Mo.
Manake hakuna aliyesema Mo hatoi pesa kwa asilimia kubwa.
Ya, hakuna mtu kwa asilimia kubwa ya.
Kimwaga, wewe ushawahi kupata hiyo kwamba Mo hatoi pesa ama pesa inatoka ila watu ndo wanapita nayo? Maana nakumbuka hata Haji Manara ambaye ni msemaji wa zamani wa klabu ya Simba alizungumza hili akasema Mo anatoa pesa lakini shida ni kwamba wanaopewa ndo wanapita nazo.
Unajua miluzi ni mingi. Miluzi ni mingi na mengi yanazungumzwa. Na kuna kauli moja ambayo amesema hapo Mohamed Dewji kwamba mimi sisikilizi lolote. Yanazungumzwa mashabiki. Shabiki ni mtu ambaye anazungumza kwa interest zake mwenyewe. Kwamba bwana tajiri atoi pesa, atoe pesa tutajiri wachezaji. Lakini yeye anasema anatoa pesa. Means ni kwamba pesa zinatoka, lakini kuna watu ambao hawatumii pesa zake vizuri katika masuala mazima ya kile ambacho kinatajwa.
Maana yake anavyosema watu wanapiga kelele Mo hatoi pesa, maana yake sio aje aambie huku nje, aongee humo ndani kwenye vikao vyao. Au mimi nimeelewa tofauti hoja ya Kimwaga Frank, si ndio hiyo? Kwamba yeye pesa anatoa, ila kwenye pesa anayotoa kuna watu wanapita nayo. Ndio swali langu, kama watu wanapita nayo humo ndani, ya nini anakuja kusema huku nje?
Yeah.
Au kuna shabiki amepiga kelele akasema Mo hatoi pesa, au anasema Mo atoke.
Wow.
Mashabiki ambao wanasema Mo atoe pesa, huwa wapo. Hao wako
Ila sio kwa kiwango hicho.
Sio kwa kiwango hiyo.
Wapo kwamba toa pesa bana, fanya usajili, hao wapo wengi sana.
Kiwango ni Mangungu atoke.
Kwamba unatoa usajili gani bana huu? Usajili huu? Hao wapo wengi tu ambao wanazungumza hivyo. Lakini
Ila asilimia kubwa mimi ninavyojua wanasema kwamba Mo anatoa pesa ila shida huku chini wanampiga.
Ya, kwangu mimi hiyo ya kwamba Mo hatoi pesa sijawahi kuisikia kiukweli. Na kama ipo ni kwa asilimia ndogo. Watu ambao huwa na doubt ni kwamba Simba pale ni watu wake wa karibu wa Mohamed Dewji ndio wanamwangusha.
Ni watu wake.
Maana yake Dewji anatoa pesa ambayo inakuwa ni nzuri kuelekea kwenye dirisha mbalimbali la usajili. Ila watu wake wa karibu ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya usajili ndio wanampiga. Maana yake anaweza kama ametoa bilioni 1, niletee mchezaji fulani hivi, anakuja kuletewa mchezaji wa milioni 200, unakuta yes, unakuta milioni 900 ama milioni 800 imepigwa.
Au 150.
Kwa hiyo kwenye hili Mohamed Dewji sidhani kama kuna watu ambao wanamdoubt, labda yeye kama ndiye amejishtukia.
Kwamba anaonekana atoe pesa.
Lakini najiuliza haya yote ameyazungumza kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu anadai bilioni, anataka azidai hizo bilioni 87 ama tayari ashaekeza zile bilioni 20 ambazo alikuwa anasema.
Si kwa sababu ya kelele. Yaani
Unajua najiuliza kwangu mimi vitu kama hivyo.
yeye alichokuja kuzungumza hapa ni kuonesha kwamba sio kama hatoi fedha.
Fedha anatoa.
Yaani fedha anatoa, na ndio maana amekuja na mahesabu yake ambayo baadaye tutakuja kumtazama vizuri, si ndio?
Yeah. Yeah.
Amekuja na mahesabu yake kwamba mimi kuanzia 2018 mpaka leo mwaka wa 7 huu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nimetumia bilioni 87 ukijumuisha zile 20 za uwekezaji, si ndio?
Na saba, yeah. Yeah.
Na kuna fedha ya mishahara na dharura nyingine bilioni 22, hizo ni za emergency.
Yeah. Na kuna emergency huwa zinatokea hapo. Yeah.
Sawa? Yaani za kuendesha timu bilioni 45, za emergency bilioni 22. Yaani ili watu wajue hawa kina Kimwaga wanaomshambulia toi pesa, wajue yeye pesa anaitoa. Ndio nikauliza watu wanapodoubt wanasema, yani sio asilimia kubwa wanasema Mo hatoi pesa. Watu waliomzunguka ndio wanaomzunguka. Si tunaelewana vizuri?
Yeah. Yeah, mimi nakuelewa vizuri sana.
Sasa tukirudi kwenye swali la msingi, si wangeamaliza tu humo au Mo ndo anafanya kazi na mitandao ya kijamii?
Mo Dewji ametoka mbele akisema mpaka sasa hivi ametoa bilioni 87 ndani ya klabu ya Simba.
Bilioni 87.
Sio kama ametoa pesa yake mwenyewe pasipokuwa na faida ambayo ameingizia kupitia klabu ya Simba, sio? Kuna faida pia ambayo yeye anaipata ambayo lazima pia na angalia namna gani pia kutoa, kwa sababu ndio mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo leo hii Mo kutoka mbele na kusema kwamba ametoa bilioni 87, ingekuwa vyema kwangu mimi angetuambia pia kupitia klabu ya Simba hizo bilioni 87 kuna faida fulani pia ambayo nishawahi kuipata ndani ya klabu, kwa sababu mimi naamini unapokuwa kwenye klabu kama hii Simba kufanya biashara lazima kutakuwa na business return. Kuna mambo mengi ambayo utayapata, fedha nyingi pia utazipata ambazo pia kama mwekezaji lazima zipite, kwa sababu yeye anawekeza ili apate faida.
Yaani sio kama Mo pale anakuwa kama msaidizi tu, kama kile ambacho amesema yeye amesaidia. Hapana. Kuna faida ambayo pia yeye anaipata. Leo hii unazungumzia Simba ina machapa ya Mo mengi, mbele nyuma wapi hapo. Lakini pia vitu vingi ambavyo ukiangalia tu lile jina, leo hii mtu akisema Mo Dewji mwekezaji wa Simba, kwenye masuala yake ya kibiashara kuna vitu vingi pia ambavyo yeye anapata. Kwa hiyo ingekuwa ni vyema pia kusema kwamba kuna pesa zingine anazitoa, kama amesema anatoa kama msaada, lakini ingekuwa ni vyema pia kusema bwana, ndani ya klabu ya Simba pia kuna faida gani pia ambayo anaipata katika miaka yote ambayo yupo, kwa sababu huwezi kukaa tu kwenye klabu miaka yote utoe bilioni 87 bila kuwa na faida.
Ni jambo ambalo lipo.
Lazima kuna faida. Ndio maana leo hii tunaona kina Todd Boehly wameenda pale Chelsea.
Na
Sio kuna faida.
Kuna pesa ambayo anatoa.
Wale matajiri wale wakina Mansur, wa Sheikh Mansour Man City pale. Sio kuna faida hapati, kuna faida ambayo anaipata. Kwa hiyo Mo Dewji kuzungumzia bilioni 87, yani sio kama asema kama ndo pesa kubwa ametoa, kina angetuambia pia na faida kiasi gani angeipata. Labda tungesema labda katika bilioni 87 Mo amepata labda kuna loss ya bilioni 20, alafu kuna kama bilioni 60 imerudi. Ingekuwa labda sawa, lakini kusema bilioni 87 watu wakasema kwamba tajiri hapatagi faida.
Nadhani Kimwaga ameamua kusogea tu mbele kwanza. Tulikuwa tunafika huko, ila kwa kuwa umeamua kusogeza mbele, ni sawa.
Tusogeze tu.
Na kitu ambacho nitamani kufahamu ni hicho kwanza, kwamba ni kwa namna gani ambavyo yeye amekuja kuzungumza hapa na kutuambia sisi pesa anatoa, badala ya kuambia watu humo ndani wamwambie pesa imeenda wapi. Simba amecheza fainali na amecheza game nyingi sana za kimataifa, na ukiachilia mbali hizi za ligi, si ndio? Tukibaki kwenye swali la msingi, ametuambia fedha aliyoitoa hapati faida yoyote ile. Sawa? Ana ile nini ile nini si nini kola ile ambayo iko hapa kifuani, si ndio?
Kinywaji chake hicho.
Kinywaji chake kile. Lakini sio hapo, kuna ile ambayo jezi huku mwishoni kabisa ipo, si ndio?
Ipo taasisi yake.
Taasisi yake iko pale.
Msimu juzi ilikuwepo kampuni yake la sabuni.
Ya. Na hii ya kifuani hii, kile kinywaji, si ndio? Kimekaa mpaka kwenye fainali, ambapo kwenye fainali Afrika nzima watu wanatazama mechi ya Simba akiwa nyumbani anapata matokeo vipi? Akiwa nyumbani kwenye fainali dhidi ya Berkane ambayo alipoteza 2-2, atatokaje? Maana yake ile mechi wengi wameangalia na ile iko kifuani. Tuanzie hapo kwanza. Yale matangazo huwa yanawekwa bure ama ni aje? Na kama ni bure, hizi fedha ambazo anasema ni za emergency, kwa nini aziseme kama yeye anapata matangazo free?
Amewakosea heshima Simba, naweza kusema hivyo.
Ndio.
Sababu yeye amezungumza masuala yake ambayo anaamini alikuwa yanastahili kuzungumzwa, lakini kitu ambacho amekisahau ni kwamba Simba ndiye imemtambulisha Mohamed Dewji kujulikana barani Afrika kwa kiasi kikubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa simjui Mohamed Dewji, ila kupitia Simba Sports Club nimemfahamu Mohamed Dewji.
Na sio hivyo tu, mpaka vinywaji vyake vimefahamika kupitia wachezaji. Si tunaona kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba watu wanapostiwa wanasema ili kujimarisha tumia hiki kinywaji.
Yes, kwa hiyo unaona biashara zake pia zimeweza kutangazwa na klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiki Mohamed Dewji amekosea sana Simba, na ingebidi hata kwenye uwasilishaji wake wa jana wa kitu ambacho alikizungumza angetaja hata faida ambazo amezipata kutokana na Simba. Unajua kufika mpaka hatua ya fainali na brandi yako inatangazwa sio jambo la kawaida. Watu mbalimbali wanakuwa na kutazama. Hebu watu ambao walitazama ile fainali kati ya Simba na RS Berkane kutokea nje, si waliona ile brand yake hapa kwenye kifua?
Na tuassume lile liwe ni tangazo kwamba sisi tutakuweka kwa dakika 90 tu. Unafikiri huyo mtu atatoa shilingi ngapi?
Na yani hicho ni kiasi kikubwa cha fedha, kwa sababu inawezekana kuna mtu ambaye alitoka nje amekuja kutumia hicho kinywaji cha Mohamed Dewji. Nilikiona kwenye jezi ya Simba, hebu ngoja nikakitest ladha yake ipoje. Kama alivutiwa nacho, manake huyo mtu pia ameongeza washawishi wengine huko nyuma. Atawaambia kuna kile kinywaji ni hatari sana, hebu onja na usikie. Maana yake tayari biashara yako inakuwa ishatangazwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Mohamed Dewji kwenye ile amekosea sana Simba, na inaonekana dhahiri shairi tatizo ndani ya Simba linaanzia kwake.
Tatizo linaanzia kwake. Kimwaga, tuassume basi hapati faida kupitia hayo matangazo ambayo anayaweka kwenye jezi za Simba. Kwa nini asitafute mtu mwingine akaweka pale ili aingize pesa?
We bana wewe. Lazima kuna faida kubwa sana.
Sasa si ndio hivyo?
Yaani ukiachana tu na hivyo vitu, unajua unapokuwa katika sehemu kama hii, club ya Simba, kwa mtu yoyote Yaani ukiachana tu na masuala mazima ya business exposure ambayo yeye anaipata, lakini pia hata katika masuala mazima ya nguvu ya kijamii kwa upande wako wewe, hata kisiasa inakuwa ni kubwa sana. Lakini pia hata mtandao mkubwa wa kukutana na watu wengine wengi hapa duniani na kukuamini inakuwa kubwa sana. Kwa maana hata katika upande mzima kupata masoko mapya Afrika na nje pia Afrika inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu upo katika sehemu ambayo chapa yake ina watu wengi ambao wanaamini, kwa maana club
Si ndio itakusaidia pia kwenye kupata fedha?
kabisa. Kwa hiyo kabisa kabisa kabisa.
Si hata mikopo itakusaidia?
Kwa hiyo yani upatikanaji wa mitandao, watu maarufu wanakuwa mkubwa, wanakusogelea kutokana na kile ambacho wewe uko nacho karibu, kwa maana club. Ndio maana nikanazungumzia pale mwanzo kwamba leo hii unapoona wakina Sheikh Mansuri wako pale Man City, unapoona sijui akina Todd Boehly wako Chelsea, unapoona sijui akina tuzungumzie matajiri gani wengi tu ambao wapo katika vilabu tofauti tofauti, kwa maana kama mtajiri wa Red Bull ambaye kuna club za RB Salzburg na RB Leipzig, wanatumia vile vilabu kwa ajili ya vitu vingi sana. Ukiachana tu na mambo mazima sio ya kutangaza sijui chapa zao na vitu kama hivyo, lakini ndani yao ni moja kati ya connection ya kukutana na watu maarufu kwa ajili ya kuaminisha na watu pengine kuwekeza ama wao kuuza biashara zao. Kwa hiyo sidhani kama ndio maana nikasema kama Mo Dewji leo hii analalamika kwamba ametumia milioni 87, bilioni 87, ingekuwa pia ni vyema sasa kutoka na kusema bana, kwenye bilioni 87 miaka yote ambayo nimekuwepo kuna faida kiasi gani ambayo nimeipata ambayo pengine hii imetokana na klabu ya Simba.
B.
Ingekuwa rahisi, lakini sasa hivi kusema kwamba Mike moja kwa moja kwamba ichukuliwe kwamba mzigo mkubwa wa Simba amebeba yeye ni uongo Sheikh. Vinategemeana, wote wanategemeana.
Kwani ile timu ni ya ukoo?
Maki imeanza muda, imeanza pale kina alipita babake.
Yaani natamani kufahamu kwani ile timu ni ya ukoo?
Kwa kila ambacho
Manake kama hapati faida si angekuwa ameng'atuka. Lakini kama yupo na anaendelea kuwekeza manake si faida anaipata.
Sio nakwambia alianza baba pale. Alianza baba.
Baba kipindi hicho yeye alikuwa anajitolea tu.
Na kwa hiyo kama baba alianza,
Hata mtoto mwenyewe alikuwa anajitolea, baadaye akaona awekeze.
kwa hiyo mimi kwamba kuna vitu ambavyo wao waliviona kwamba hapa kuna faida.
Hivi mfanya biashara anaweza akaweka sehemu bila kupata fedha?
Hivi unadhani wewe leo hii Azam ni mjinga kuanzisha timu?
Ndo hapo sasa. Si anaona kuna faida.
Mimi kitu ambacho nakiona, huu ndio muda ambao wanachama wa Simba Sports Club waombe mkutano mkuu wa dharura na Mohamed Dewji awepo.
Wataongea wanachama ambao unawazungumzia. Wanachama ambao
Nani?
Yani
wanasinzia akiamka tu ndio.
Ndio.
wanabidi machao wasiwepo pale, waandalie watu ambao ni lazima watazungumza kitu ambacho kitaweza kuijenga Simba Sports Club.
Anayeratibu mpaka machawa asiwepo ni nani?
Nani?
Hapo sasa. Ila kama huo mkutano ungekuwepo, naamini kuna baadhi ya wanasimba wana maswali mazito ambayo Mohamed Dewji anabidi ayajibu. Najua Mohamed Dewji kwenye hiki ambacho anakifanya ni kutaka kuonekana yeye ni msafi. Yaani anataka aonekane yeye, kudhihirisha kwamba
Yaani anataka kudhihirisha Mangungu ndo mbovu kuliko vyote.
exactly, yani kwenye hiki ndo kinataka kuonekana. Kwanza mimi nilishangaa interview yake ya jana. Why amekuwa peke yake amejifungia? Inabidi interview kama hizi ziwepo na waandishi wa habari ambao watakuhoji maswali ambayo inabidi uyajibu. Mimi kwanza ningekuwepo kwenye mkutano wa ameni kwenye hiyo interview, mfano angewaruhusu waandishi wa habari, ningemuuliza wewe kama unaona timu inakupigisha kama shoti, why usitoke na ukaacha watu wengine? Ama kama unaona Simba haikunufaishi, kwa nini usitafute watu wengine ambao wanaweza wakaifanya Simba ikawa next level?
Licha kwamba katika upande mwingine unaweza kusema yes, kuna wakati unaweza kuwekeza kwenye matimu. Kuna hizi timu ikatokea yes, kuna hasara ambazo zinakuwepo ndani yake.
Kimwaga toka 2018.
Hapana.
Nimesema licha kwamba kwa wote, lakini katika upande mwingine huwa kuna hasara ambazo zipo.
Ni kweli, lakini kuna pesa utaipata.
Ndio maana hata leo hii yes itoipata, lakini unaweza kukuta labda gharama zinakuwa kubwa za uendeshaji, hatukatai, huwa zipo. Ndio maana pia hata wamiliki wa Everton waliwekeza sana, lakini sasa hivi tumeona wanapomoa kiuchumi.
Ni kweli.
Tajiri wa Valencia unamzungumzia somebody Peter Lim amewekeza sana, lakini bado pia analalamikiwa kwa sababu kuna vitu ambavyo ni hasara inatokea. Lakini kwangu mimi, kwa Mo Dewji, kwa miaka yote jinsi ambavyo amewekeza, wewe
Yaani Kimwaga hata kama anapata hasara, huwezi tu ukatoka ukasema kwamba nimetoa bilioni 87 halafu usituambie umeingiza kiasi gani.
Ndio hapo sasa, yani
Simba amechukua pesa za ubingwa, ameshindwa hata kuweka hizo.
shida ni kwamba inakuja hapo.
Bingwa sasa alikuwa anachukua bilioni ngapi?
Bila
Yani shida
Bilioni 2 nukta something.
ni kwamba yani maneno yake, yani kile ambacho amekizungumza Mo Dewji akija balance. Yani leo hii, yani shida ambayo mimi naiona.
Tunarejea. Tunarejea.